Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha asubuhi ya leo katika kipindi chetu cha Leo na Mungu. Katika siku ya leo ya tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka wa 2021, tuna somo linalosema mawakala kwa ajili ya mbingu. Mawakala kwa ajili ya mbingu. Katika somo hili tutaangalia mambo makubwa matatu ya muhimu. La kwanza, kazi ya wakala wa kibinadamu, na tusiwe wepesi wa kulaumu wengine, na tufanye kazi ya Bwana kungali mapema. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutuamsha asubuhi ya leo. Tunapokwenda kuanza neno lako na kupata wazo la siku ya leo, uweze kuwa pamoja. Mbariki mtazamaji mahali popote alipo, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Mpendwa mtazamaji, katika somo hili la mawakala kwa ajili ya mbingu, sisi kama binadamu tunasimama kama mawakala. Lakini sifa nzuri ya wakala wa kibinadamu ni kwamba akijazwa na roho ya Kristo atakesha kwa ajili ya roho kama atakayetoa hesabu. Ndiyo, la kwanza hilo, aweze kujazwa na roho wa Kristo. Madai ya Kristo yako juu yetu na ni lazima tuelewe wajibu wetu na kufanya katika kicho cha Mungu na jicho lielekezwe katika utukufu wake na kutokosa uaminifu. Hebu wakala anayedai kuwa mtoto wa Mungu afanye mazoezi ya masomo ya Kristo, yaani amjifunze Yesu Kristo, amwelewe, ndio atakuwa wakala mzuri. Nadhani ili hata katika shughuli zetu huku duniani tunaliona. Kama wewe ni wakala wa CRDB, wakala wa Tigo, lazima uielewe na uwajibike vizuri. Sasa sisi ni mawakala wa kibinadamu wa kazi ya Mungu, ni lazima tumwelewe vizuri Yesu Kristo na ajaye katika mioyo yetu. Ikiwa ana bidii katika kujeruhi, kwa mfano mtu anakuwa na bidii katika kujeruhi, hebu na hisi wajibu wa kuponya kama wa lazima juu yake. Ukweli ni lazima usemwe katika upendo na Roho wa Kristo. Tunapokuwa tunapeleka ukweli, tuuseme ukweli kwa njia ya upendo. Hebu wazo la kibinafsi na hisia za asili visikumbatiwe ili kufanya vinywa viwe kimya. Sema wala usiogope. Moyo ukiwa umejawa na upole na upendo kwa ajili ya roho, onya, shawishi na sihi. Unaona, hiyo ni masharti kwamba moyo ukiwa umejawa na upole na upendo kwa ajili ya roho au kwa ajili ya binadamu mwenzio, hapo umepewa leseni ya kuonya, kushawishi na kusihi. Jambo la pili, wale walio wepesi kuwalaumu wengine, wanaozungumza maneno yanayokata na kuchubua mioyo ambayo tayari imejeruhiwa, wanafanya kazi ya shetani na ni watendakazi pamoja na mfalme wa giza. Hebu nafsi zilizojaribiwa zikumbuke kwamba wakati wanaporudiwa ni Bwana awezaye kuwaokoa kutoka katika mauti. Na jambo la tatu katika somo hili ni kamwe usiache kufanya kazi kwa ajili ya roho ambapo kungali kuna mwali mmoja wa matumaini. Yaani kwa maana kwamba sasa kipindi kama hiki, kwa mfano katika taifa letu la Watanzania, wakati ambapo tunaona kuna amani, kuna utulivu, ndio muda mwafaka wa kuweza kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. Maneno yako yanaweza kuchoma nafsi, hivyo kuwa na tahadhari na kuyavika upendo wa Yesu. Lainisha kila matamshi kwa upendo na kwa huruma kadri unavyoshughulika na wengine. Kadri unavyohukumu wengine, vivyo hivyo Bwana atahukumu na kushughulika na wewe. Pendwa mtazamaji, hayo machache yaweze kuwa ni ya muhimu sana katika siku ya leo, ili kwamba tunapotawanyika kwenda kazini, twende tukiwa tumeyazingatia hayo. Ndiyo kazi ya wakala wa kibinadamu, tusiwe wepesi wa kulaumu wengine, tufanye kazi ya Bwana kungali mapema. Hebu tuombe.
Baba wa huruma, tunakushukuru sana. Asante tena kwa ajili ya siku ya leo. Asante kutupatia somo hili. Baba, watu wako sasa wanapotawanyika makazini, wengine wanaenda kwenye ufugaji, wengine wanaingia madarasani, wengine wanaingia kwenye biashara, wengine wako masokoni. Kila mmoja umlinde na kumtunza na kumpatia riziki ya siku ya leo. Tubariki sote katika jina la Yesu, amina.
Thanks for watching SAVP TV.